Mudavadi control, Weta control. Sasa leo nikiwa mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Amani, mimi nina furaha tele, manake mkoa wa Magharibi umeongea na umeongea kwa sababu leo ni siku ambayo mumejifungua katika nyororo za wazee mabwenyenye na matapeli waliokuwa wametuteka nyara kwa kupitia kwa kura yetu. Vijana oye! Ati jana ajenda ya rais nikukuwa chairman wa chama kama mimi hata Azimio. Asanteni sana vijana wa.
Asante sana. Sasa tangazo, kesho saa 3 tunaenda sisi wote Kabarnet. Kenya nzima inaenda kule Kabarnet, na hata watu wameanza kuingia kwa stadium saa hii. Kesho mnaenda kuona earthquake ingine kule. Mnataka fair? Mnataka fair? Mimi nitawapanga, msijali wala. Mama Dagala.
Haya, haya, vijana mpo? Hebu nione wale wanasema Kenya kwanza. Haya, mmetupendeza sana, mmeonyesha yule mzee penye yako Kakamega, mmeamua raundi hii mchezo hatutaki. Tuambie hao ya kwamba gari limeondoka na tunaenda, tumeenda. Wakati Raila alienda handshake Harambee House, alitangaza, alituambia wakati Musalia Mudavadi wamepelekana handshake na Ruto, si ilikuwa hadharani? Ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi? Halafu nini ikatokezea? Earthquake. Semeni earthquake. Hii serikali ndio itajali mama, itajali watoto, na Mungu atubariki.
Sasa nataka kuita jirani wetu, seneta mwenzangu, Seneta Cherargei.
Haya, DJ, haya DJ. Harambee! Harambee! Basi muko sawa? Muko rada? Muko real? Basi niko na ujumbe moja tu. Hata kama kuna shida ya ukosefu wa kazi katika Kenya yetu kwa sababu ya vijana, we should not allow the desperation of lack of unemployment, ambaye rais mzima anaita vijana State House na anaenda kuambia watusi viongozi wengine. Mnakubaliana hiyo maneno? Nataka niulize viongozi ya Kenya Kwanza wakiongozwa na William Ruto, Mudavadi na Weta, kwa tarehe 9 mkichukua serikali ya Kenya, muite wale watu wa kanisa waende watoe hiyo maibu ameweka katika State House. Mnakubaliana naye? Na sisi nataka niulize vijana, mkitaka tushinde round 1, tujitokeze tupige kura ili tuende mbele, si ni namna hiyo? Na huyu jirani yangu amekuwa jirani mzuri, si mambo yake iko sawa? Si amesema ataongea na Khalwale? Huyu tumefanya naye kazi, ako sawa, ako rito, si ni namna hiyo? Wangapi watasimama na Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya? Asanteni sana.
Haya, twende Garissa, woman representative wa Garissa, Mheshimiwa Ann.
Malembaland, assalamu alaikum. Vijana muko? Wazee muko? Na wamama je? Mimi naitwa Anna Mohamed, women rep wa Garissa County kule North Eastern. Si mnajua? Salala, leo ni leo, asemaye kesho ni basi. Niko na furaha kufika huku leo na ninaona vile mmejitokeza. Sasa taarifa ni moja tu, Kenya kwanza. Wangapi wanasema Kenya kwanza? Asanteni sana kule North Eastern. Sisi tumesema tuko nyuma ya William Samoei Arap Ruto, tuko nyuma ya MaDVD, tuko nyuma ya Weta. Wangapi wamesema wako nyuma ya hao watatu? Asanteni sana na mbarikiwe.
Asante, nachukua fursa hii kushukuru viongozi wa hapa.
Mheshimiwa Peter Mate, asante sana. Mheshimiwa Alan wa hapa, asante sana, na Mheshimiwa Sandeka, asanteni sana. Mheshimiwa Washiali, karibuni.
Bas, asante. Mimi najua mahali penye Tinga yuko analala. Kwa hivyo nikisema harambee, lazima mjibu kwa sauti ya juu, Kenya kwanza, ili hii mzaa amuke. Ama namna gani? Harambee! Harambee! Basi mimi niko na ujumbe mbili. Kwanza, mimi natoka Wangaland. Na Wangaland ndio imekuwa mlango ya Tinga kuingia hapa Western, kwa sababu alikuwa anasema ati kwamba yeye ni mjukuu wa nane. Ama namna gani? Ati yeye ni mjukuu wa nane. Wewe kabla hujakuwa mjukuu wa nane, baba yako lazima awe alikuwa mjukuu wa saba. Mshasikia ule mzee marehemu akisema kwamba yeye ni mjukuu wa saba. Kwa hivyo maneno ya Raila ni uongo, ama namna gani? Na kweli ilikuja kudhihirika juzi, kama wewe ni mjukuu mahali na unapewa kitu na ndugu yako kupitia kwa handshake, jumla ya projects ya 250 million zingeleta jamii hata project moja hapa Kakamega. Kwa hivyo hiyo ni uongo, ama namna gani? Jambo la pili, mumeona hawa watu wa Kenya Kwanza, yeyote akilala hapa? Mumeona yeyote akilala hapa? Mimi nataka niwaambie, tumeona Tinga akilala, na ikiwa kiongozi anaweza kulala hadharani, huyu Uhuru alituambia kazi haifanyiwi kwa magari, inafanyiwa kwa ofisi. Na ikiwa kiongozi anaweza kulala hadharani mbele ya umati kama hii, akirudi kwa ofisi, jameni, anaweza kulala kiwango gani? Na ndipo saa hii Tinga analala, ama namna gani? Kumekuwa na msafara kule Vihiga, kumekuwa na msafara kule Siaya, lakini kwa sababu Tinga analala, mmemwona akiandamana na hawa. Kwa hivyo hamwezi kupatia uongozi mtu wa kulala. Mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta swali moja, alafu niende nikae. Mbona unataka kupatia uongozi mtu mwenye analala? Kwa sababu ni nini utakuwa unataka kufanya kama huyo analala na wewe unafanya kwa hii ofisi? Kulialala, kulialala. Huyu Uhuru yuko na ukora, anataka kuibia Wakenya kama Tinga analala. Nyinyi watu wa Kakamega mtakubali? Kwanza nataka mnionyeshe Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza. Asante sana.
Haya, twende gavana wa kaunti ya Trans Nzoia, Mheshimiwa Chris Wamalwa. Haya, vijana we, vijana we, Weta we, Mudavadi we, Ruto we.
Basi kwa majina naitwa Mheshimiwa Chris Wamalwa, mbunge wa Kimilili and incoming governor wa Trans Nzoia County. Sisi tumekuja hapa siku ya leo kama Kenya Kwanza.
Wangapi wanasema wanakubaliana na hii serikali ya Ruto, ya Musalia na Weta? Sisi tukiwa nyuma ya Mulembe, 2013 tulitembea na baba, 2017 tukatembea na baba, na huyu baba akatupiga teke, hakutaka kutuheshimu. Mswahili anasema mjinga akierevuka, mwarabu ako wapi? Mwarabu ako wapi? Sisi tunataka kuform serikali 2022 bila baba. Mnakubali bila baba? Tuform serikali bila baba? Haya, nataka tuimbe mpaka kule State House wasikie ya kwamba yote inawezekana bila baba. Sawa sawa? Yote yawezekana bila baba, yote yawezekana bila baba. Asanteni sana na Mungu wa amani awabariki.
Haya, sasa tuende kwa mjukuu wa Nabongo original, hapana ule fake, anaitwa Rashid Wale.